Endelea tuangalie magazeti ya leo, nini ambacho kimeandikwa tarehe 19 mwezi wa pili. Vigogo wa polisi walamba vyeo, ndivyo ambavyo linaandika Mwananchi la leo. Vigogo wa polisi walamba vyeo, na wako hapo, yupo pia msemaji wa jeshi la polisi Kamanda Misime na wengine kadhaa pia ambao wanaonekana hapo, na utapata zaidi kwa kina katika gazeti la Mwananchi hii leo, na ndio taarifa yao kubwa ya tarehe 19 mwezi wa pili.
Naam, hiyo ikiwa ni taarifa kubwa inaeleza ni maofisa 154 waliopandishwa vyeo kwa ngazi mbalimbali na Rais Samia Suluhu Hassan, wamo watano walioruka cheo na kuwa naibu makamishna. 27 ndio idadi ya maofisa waliopandishwa hadhi unaibu kamishna, huku makamanda wa polisi wa mikoa 17 wakipanda hadhi hadi kamishna msaidizi mwandamizi, na kama ulivyoelezwa hapo kadha wa kadha ambao wametajwa hapo, Mambo Sasa, Mutabihirwa, Misime na wengine.
Haya, hiyo ndio kubwa la Mwananchi hii leo, na hivi ni vile vyeo vya kipolisi ambavyo maafisa hawa wamepanda, na umeona hapo pia yupo bila shaka ni Mambo Sasa eh? Lakini pia yuko David Misime ambaye amekuwa akihudumu kama msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania. Vigogo wajitosa kumrithi Zitto ACT Wazalendo, na naweza kasema ni miaka 10 ya chama hiki, chama ambacho naweza kusema ndio chama kidogo kichanga kuliko pengine vyama vingine vyenye usajili wa kudumu hapa nchini. Na kwa Zitto Kabwe ni historia takriban miaka 10 akihudumu kama kiongozi wa chama hicho, na sasa tunaona kinyang'anyiro cha kurithi nafasi yake. Wapo ambao wamejitosa tayari. Yupo Dorothy Semu, mwanamama huyo ambaye amekuwa akihudumu kama makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Tanzania Bara, na yupo Mbarara Maharagande ambaye mmoja kati ya wanasiasa wakongwe hapa nchini, amehudumu pia katika nafasi mbalimbali ikiwemo kuhudumu akiwa CUF wakati huo akifanya kazi na Profesa Ibrahim Lipumba, lakini pia akihudumu pia ndani ya ACT Wazalendo. Sasa watu wanatazamia mathalan kwa Dorothy Semu, kama atakuwa kiongozi wa chama hicho, itakuwa ni historia nyingine ambayo inaandikwa nchini Tanzania kwa mwanamama kuwa kiongozi wa chama cha upinzani chenye nguvu mithili ya ACT Wazalendo. Kwa hiyo tutawachia wenyewe pia wataamua, lakini pia kwa Zitto Kabwe ujumbe ambao pia tunaupata ni kwamba inawezekana pia kwa viongozi wa vyama vya upinzani kuachia nafasi na wengine kuongoza, sababu tunaona kwa vyama vingine imekuwa wakiongoza tangu tuliporejesha mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 na uchaguzi wa kwanza mwaka 1995 wa mfumo wa vyama vingi, wamekuwa ndio hawa ambao tumekuwa tukiwasikia, jambo ambalo pia nalo limekuwa na mjadala na maoni tofauti.
Naam. Na imekuwa ni endelevu.
Sawa, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa mwingine tuone kuna nini.
Mwananchi ameandika taarifa nyingine kabla ya kuangalia ukurasa mwingine.
Ndio.
Hapa ipo ya viongozi Afrika wa Mwenzi Nyerere. Ni viongozi mbalimbali akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan wakiwa katika hafla ya uzinduzi wa sanamu ya Mwalimu Nyerere kwenye makao makuu ya Umoja wa Afrika kule Addis Ababa. Lakini Maganga wa CWT Chama cha Walimu Tanzania pamoja na wenzake wasota polisi. Na taarifa inaeleza katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania anayedaiwa kusimamishwa Japhet Maganga na viongozi wenzake 9 waendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kule Dodoma. Habari inaendelea kwa ndani. Lakini waliopofuka kwa ugonjwa wa red eyes Dar es Salaam wafikia 7.
Do.
Ni miongoni mwa taarifa hizo ambazo zipo katika Mwananchi.